Mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kupiga stori nyingi sana za kiburudani. Of course, mimi ni Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir. Kwanza nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipozungumzia kidogo tukio la Haji Manara na mpenzi wake walikuwa wanavishana pete ya uchumba pale the Superdome Masaki. Tukio lilikuwa ni kubwa sana, walilihype likawa kubwa sana. Of course tuwapongeze kwenye engo hiyo, ilikuwa ni tukio zuri sana. Na kama tunavyofahamu, Manara ni mtu wa matukio sana. Kwa hiyo kama ni mtu wa matukio, ameshajitengeneza kwenye engo hiyo, ameshajitengeneza kwenye engo ya matukio. Sio msanii, sio mwigizaji, yeye ni influencer tu mitandaoni, lakini ameshatengeneza mazingira ya kuwa star, mtu mwenye content. Ameshajitengeneza kwenye upande ule na hakuna lawama, kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kuwa, na amepata mpenzi wake ambaye pia ni star. Kwa hiyo wameshatengeneza fursa ya ustar wao kuwa sehemu ya kutengeneza kipato chao. Ndivyo wenzetu wanavyoishi mamtoni Ulaya huko. Yaani mkikutana mastaa wote mmeingia kwenye mahusiano, kwa hiyo kila kinachofanyika huwaga ni content, huwaga ni pesa. Na mimi naongega hiki, asilimia kubwa ya mastaa wengi Tanzania hawajuagi thamani yao. Na ndio maana leo unaweza kuona mtu kama Manara ambaye sio msanii, sio mwigizaji, sio nani, lakini ana uwezo wa kutengeneza content kubwa kuliko hata wasanii wa muziki, wasanii waigizaji. Yaani maisha ya Manara yamekuwa fursa. Chochote anachotaka kufanya ni pesa, ni content. Content manake ni pesa, kitu ambacho kinauzika, kitu ambacho watu wanakifuatilia. Manara amejitengeneza kwenye mfumo ule. Shout out sana kwa Haji Manara. Ni watu wachache sana wenye uwezo huo, wenye uwezo wa kujitengeneza wakawa content kwenye jamii, watu wakataka kufuatilia maisha yao. Wachache sana, sio kila mtu anaweza. Angalia alipotoka Manara mpaka leo alipo, ndio utakuja kuona Manara ameshageuza lifestyle yake kuwa fursa kwake, kuwa content inauzika, watu wamfuatilie. Na ndio maana engagement ya Manara imechukuliwa na DSTV, imekuwa content, imechukuliwa, imenunuliwa. Manara amewin 100% kwenye kucreate awareness ya maisha yake. Lakini kwenye upande mwingine, kiukweli nimejaribu kufuatilia hilo tukio la Haji Manara na ZAYLISAH. Kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui, zile issue za Manara na RUSHAYNA mpaka ZAYLISAH si kupiga simu kumponda RUSHAYNA, yote ilikuwa ni attention ya hili tukio. Watu wengi walikuwa wagumu sana, walishindwa sana kuelewa. La pili, tumeona DULLA MAKABILA ameposti message akitishiwa na Manara kwamba umeanza, mimi nitamaliza, umemtukana, sio vitu kama hivyo. Hivyo vyote ni maisha ya mitandaoni, kucreate ya content. Ingawa Manara anasema anamponda DULLA MAKABILA kuhusu wimbo wake, lakini ni njia nzuri sana ya kupromote wimbo wa DULLA MAKABILA bila Manara kujua. Inawezekana hajaposti wimbo kupitia Instagram yake, lakini message alizomtumia Dulla naye kazitumia kama fursa. Ndiyo maisha ya mastaa yalivyo. Alafu maisha ya mastaa asilimia kubwa waga ni kutengeneza, sio vitu vya ukweli. Na ndio maana usije ukashangaa ili tukio la Manara ikawa ni mambo kuhusu mambo ya movie. Unajua yule ZAYLISAH ni mwigizaji. Usije ukashangaa ni mambo ya movie yale. Ndio maana wenzetu Ulaya huwaga wanakuaga na reality shows, kwa sababu chochote wanachofanya watu wanataka kukifuatilia. Umeelewa? Mimi jambo moja ambalo limeniboa na limenikera ni jambo moja. Unajua vitu vingi ambavyo Manara anavifanya, tukiacha ile neno kwamba ni star, anatengeneza content, vitu vingi ambavyo anavifanya haviendani na umri wake, maisha yake, lifestyle yake, kila kitu yani. Hasa hiki cha DULLA MAKABILA kuposti. DULLA MAKABILA ameandika kwamba ameposti, inaonekana message ya juu kabisa na Dulla anasema hiyo imekata njiani, hii ndio imeenda mpaka kwenye maana ya wimbo. Sijajua walikuwa na chat nini. Manara I think akamtumia Screenshot wakati anaongea na simu, akamwambia umeanza, mimi na kuja kumaliza. Hii video yako ya kujiliza itakuwa gumzo na usije kunilaumu, na ninazo 10 na message zako zote. Kaa ukijua umemchokoza gwiji wa hizi kazi, usije baadaye kutafuta huruma. Umemtukana na kutaka kumdhalilisha mtu mwenye silaha zako kibao akakuhifadhia siku zote. Sasa kwa kuwa unataka kiki na trendi utaipata hasa. Usiku mwema na jiandae kisaikolojia.
Hiyo ni message ya Manara kwa Dulla Makabila. Unajua, ngoja mimi niwaambieni kitu kimoja kabla ya kuja kuchambua hii message ya Dulla Makabila. Nimegundua chochote anachokifanya Manara ni kumkomoa mwanamke wake aliyepita, kwamba yo, ulikosa bahati sana. Yaani Manara ndio anashindwa kujua kwamba watu wanaachana na maisha mengine yanaendelea. Angalia kauli za Manara ili kuolewa hichi ninachokuambia mimi. Mimi ndio nitakupenda zaidi ya mwanamke yoyote. Wengi wanatamani haya maisha. Wengine walikosa hii nafasi. Wengine walifanya nini? Hayo ni maneno ambayo Manara anayaongea kwa mwanamke wake ZAYLISAH kuumiza mtu fulani ambaye ni mwanamke wake aliyopita. Na mimi kwa uchunguzi wangu mdogo nimegundua Manara ndio anampenda sana yule mwanamke. Na ndio maana kila anachofanya ni kuprove. Kila anachofanya ni kumuonyesha kwamba yo, wewe ulikosea kuniacha. Trust me. Ila inatengenezwa kuonyesha mwanamke ndio anaumia sana. Niamini mimi, anayeumia sana ni Manara. Yaani katika kitu ambacho mimi kinanishangaza ni Manara brand yake na vitu anavyovifanya. Ukubwa wa Manara na vitu anavyovifanya. Yaani Manara anaishi as if kuna sehemu alivuka stage yani. Yaani vitu anavyovifanya unaona kabisa hapa Manara kuna sehemu alirukaga ujana wake, kuna vitu aliviruka. Aidha amekuja kupata ustaa mkubwa ukubwani. Kwa hiyo vile vitu ambavyo mastaa wanafanya, Manara anaona kama alipitwa, so anataka kuvifanya ukubwani. Ni vibaya sana kuvuka stage, kuruka stage. Haya ni maoni yangu jamani. Vibaya sana kuruka stage kwenye maisha, itakuumiza sana. Ndio anachokifanya Manara. Huwezi ukawa unafanya kitu kwa kukomoa. Anamkomoa RUSHAYNA na anamkomoa Dulla Makabila. Na ndio maana watu wengi wanasemaga watu wenye pesa, pata pesa tujue tabia yako. Alafu ukipata pesa usitumie kama fimbo kuwaumiza wengine na kuwakandamiza. Kweli pesa unayo. Huwezi kumtumia mtu message za vitisho kama hivi kisa mwanamke. Mwanamke ambaye alitoka kuolewa na alikuwa na mahusiano, we mwenyewe huna guarantee kwamba utaishi naye maisha, even hata ndoa yako ya kwanza, ya pili, ya tatu. Maneno hayo uliyoongea leo, wanawake wale hauishi nao tena. Una guarantee gani huyu mwanamke utadumu naye? Kama mwanamke anakupenda na uko naye kwenye mahusiano, why unakuwa na wasiwasi kwamba mimi nitakuonyesha, umeanza nitamaliza, vitu gani? Vitu gani hivyo? Dulla huyu ni dogo, mdogo wako. Unaanza kushindana na madogo kama hivi. Kama ameweza kutoka kwa Dulla akaja kwako, atashindwaje kutoka kwako kwenda kwa mwingine? Ni vitu ambavyo vinawezekana. Yaani ndio maana mimi naungana na watu ambao wanasema asilimia kubwa ya mastaa Tanzania hawautumii ustaa wao kwa ajili ya kusaidia jamii. Kweli kabisa, ilikuwaga zamani akina Roma huko akina Nay wa Mitego. Sasa hivi wote wamekuwa manyumbu. Nyumbu maana yake unajua nini? Ni mnyama muoga, mnyama ambaye ni fuata upepo. Leo hii unaweza ukashangaa watu wanazungumzia harusi ya Manara, si mke wa nani, Madeberidai wamegombana, imekuwa debate kwenye taifa letu. Lakini sukari sio 6,000 huko, mvua inanyesha, umeme hakuna, watu wamekaa giza, watu wamekaa giza, lakini wanabishana harusi ya Manara na ugomvi wa Madeberidai na mwanamke wake. Imagine. Si unanielewa? Kwa hiyo kwa maana yangu ni kwamba lazima mastaa wetu wajue namna ya kutumia ukubwa wa majina yao kwa ajili ya kusaidia jamii. Kuwa kioo cha jamii maana yake nini? Mimi kwa kweli sielewagi hii kauli. Nini maana ya kuwa kioo cha jamii? Unakuwa kioo cha jamii ili iweje? Kwa nini kiitwe kioo cha jamii? Maana yake taswira ya jamii, yani lifestyle yako ndio ina reflect maisha ya jamii yako. Yaani hata ukienda nje ya Tanzania watu wakiangalia mastaa wanatakiwa waijue jamii ya Tanzania kupitia watu maarufu. Ndio maana ya kioo cha jamii. Haya, kioo cha jamii kwa mastaa wa Tanzania ni kipi? Ukimwangalia mtu kama Bobi Wine ule wa Uganda, unaelewa jamii yake inaishi maisha gani kupitia yeye tu.
Mimi sijai kufika Uganda, wewe hujai kufika Uganda, lakini maisha anayoishi yule jamaa anavyoweka mitandaoni na nini, unapata picha, yani wale maisha yao ndio hivi. You understand? Ndio tafasiri ya kuwa star, kuwa kioo cha jamii, kuwa role model kwenye jamii. Hivi hatuwezi kutrend kwa ajili ya vitu vya msingi kweli? Why to trend mambo ya wanawake tu? Tulitaka tuwe star kwa ajili ya hivi vitu, kuoa, kuacha, kuoa, kuacha, kuoa, kuacha. Kwa kweli lazima pia tuwe smart jamani. Yaani hivi vitu tunavifanya madhara yake hatuwezi kuyaona leo. Madhara tutayaona kwenye kizazi hiki. Hawa watoto nyinyi mnawalaumu sana vijana wengi sasa hivi wamekuwa wambea, watoto wa kiume wambea, wanafuatilia maisha ya watu, tunawalaumu sana. Lakini marole model wao ni akina nani? Wanaowaiga ni akina nani? Mastaa wetu wanaishije? Waige nini kwa mastaa watu maarufu? Tusiwalaumu vijana kuingia mtandaoni kuwa wambea, kuwa nini, tusiwalaumu. Sisi tumeamua tu kutengeneza taifa la vijana wa vile. Simple like that. Tuna safari ndefu sana. Ndefu sana safari yetu ya maisha hii Tanzania.